Hatuwezi kukwepa kifo, hatuwezi kukwepa kifo. Mungu tusaidie, tuiandae kesho yetu. Mungu tusaidie, tuiandae kesho yetu. Ayo.
Imethibitishwa kila mwanadamu ataonja mauti, imehalalishwa kila mwanadamu atarudi mavumbini. Alaumiwe nani kati ya Mungu au shetani? Ye? Alaumiwe nani katika hii safari ya kifo? Ye? Oh. Kifo, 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 oh, kifo, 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 kifo hakina huruma, hakichagui mdogo wala mkubwa. Kifo hakichagui tajiri wala masikini. Kifo hakichagui mnene wala mwembamba. Kifo, kila kona ya dunia vifo vinatokea. Walikuwepo wengine bakale na bakale walioianzisha dunia, leo hawapo tena. Walikuwepo wengine tulokuwa tunaishi nao na kusali nao, leo hawapo tena. Na wengine walipanga mikakati na familia zao na watoto wao, leo hawapo tena. Kweli tunakufa kila mtu kwa staili yake, wengine wanasema ni mpango wa Mungu we. Kweli tunakufa wapendwa, kila mtu kwa staili yake, wengine wanasema ni mpango wa shetani ye. Tumwamini nani katika hii mechi wapendwa? Kocha na mashabiki wote nao wanasema hawajui. Ni kweli hatujui, tukishakufa tunaelekea wapi jamani? Kila moja anasema tunaishi kwa fumbo. Kweli tunakufa, tunakufa, tunapita eh. Kila moja anasema tunaishi kwa fumbo eh, eh, oh, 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 oh. Hatuwezi, hatuwezi peke yetu, hatuwezi, hatuna ujasiri mbele ya kifo. Tunakuomba Baba, tunakuomba Rabi, tunakuomba Mungu we Baba,
Hatuwezi kukwepa kifo.
Hey, tunakuomba, hatuwezi, tunakuhitaji Ee Baba, Yahweh, Ee Baba, tunakuomba peke yetu hatuwezi. Eh, oh, oh. Ni fumbo, tunaishi kwa fumbo, ni fumbo, duniani ni fumbo, kila mtu hatujui saa yetu wala kesho yetu itakuwaje. Tupo kama majani yanayopuputika kutoka juu ya mti, tupo kama karatasi inayopeperushwa na upepo huku na kule. Tamani yetu ya Kuishi duniani iko wapi? Umuhimu wetu wa kuishi duniani uko wapi? Inauma, inaogofya sana, inatisha. Tunapokufa haturudi tena, sio kama tunapenda, inatubidi tukubaliane na hali halisi ya matokeo, kwa sababu sisi sio kama Yesu. Aliishi maisha ya rohoni akijua kesho yake itakuwaje. Kumbe tunatakiwa kuiga mfano wa Yesu na wala sio kulaumiana, kwa maana tulipokula lile tunda la ujuzi la mema na mabaya, ndipo mauti na laana zilipoingia. Ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji, maana kifo kinatupa taarifa ya kuienda kesho yetu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasema, kwa jasho la uso wetu tutakula chakula, kwa maana tu mavumbi, mavumbini tutarudi tu, haipingiki hiyo. Usinilaumu mimi, nisikulaumu wewe, tusimlaumu Mungu wala shetani. Usinilaumu mimi, nisikulaumu wewe, tusimlaumu Mungu wala shetani.
Hatuwezi kukwepa kifo, hatuwezi kukwepa kifo.